Achana mazungumzo hayo, kaa nayo mbali. Bwana asifiwe. Kaa nayo mbali. Wengine na mafundisho mpaka ya kuua. Umu yaani ni mwanaume linisumbue, nawekea sumu ya panya, maliza biashara. Yaani ni mtu tumekutana vitovu vikavu, nalo linisumbue. Hayo mafundisho kutoka nayo nyumbani kwenu kwa wazazi, umekuja kuyapata mtaani. Kuna ni mwanamke kazi yake ni kuua watu kwa sumu, linaua watu kwenye pombe, linaua watu kwenye mahoteli, linaua watu, na wewe unakuja kupata mafundisho. Yule ni mwenzio, yule ni mtu ambaye ndiye anaangalia usalama wako, uhai wako, yule ni familia. Alafu mtu anakufundisha akinisumbua naua, na wewe ukiuliwa. Bwana asifiwe. Mwambie mtu mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Epuka hayo mambo. Ukiwaza kumharibu mtu, hebu waza yeye alishawaza kunitendea hiki nataka kumtendea. Maana kila jambo lina kipimo chake. Anasema efa kwa kipimo cha efa, hii ni kwa kipimo cha hii. Kama mtu alishawahi kujaribu kutaka kukuua, basi nawe unaweza ukawaza kutaka kumuua. Lakini kama sivyo, unawazaje kumuua naye hajawahi kuwaza kukuua wewe? Yatafakarini yaliyo juu. Sema amen. Sema tena amen.